Leo Mama Ashura Doris mwenyewe mwenye Doris wake mjini. Mama, unang'aa, unapendeza, umenenepa. Tupe siri, imekuwaje? Mbona umenenepa kiasi?
Nipo single.
Ah? Kwa hiyo ukiwa kwenye relationship haunenepi?
Si wivu mwingi, unamwaza mtu sana, unajisahau hadi wewe mwenyewe. Yeah.
Okay. Sawa. Ah, bana, hii nipo single hii mimi hata siamini amini. For how long umekuwa single?
Ni muda mrefu. Miaka 2 na I think sasa hivi kama na miezi kadhaa hivi. Yeah.
Ilikuwaje sasa mpaka ukawa single kiasi hiki? Nakumbuka mlikuwa kwenye relationship na Timo, director of course wa Timamu. Kitu gani kilipelekea mpaka ikafikia hatua hii leo uko single?
Nishaliongelea sana, labda kwa wale
Sio mbaya leo kupitia hapa CARRYMastory TV ukizungumzia hata kiduchu tu.
Okay. Nafikiri kuna wakati ukifika inabidi kila mmoja aweze kujua kabisa kwamba kile ambacho labda ulikuwa unakitamani sana kwa mwenzako ukipate, usipokipata kwa muda ambao labda wewe mwenyewe ulijipangia, haina sababu wala haina maana kuweza kuendeleza hayo mahusiano. Utakuwa unajichosha, unajizeesha. So yeah, kuna vitu ambavyo mimi sikuviona ambavyo nilikuwa navihitaji kwake. So mimi ndo nilo end relationship. So yeah.
Ni kweli usaliti wa Timo ndio ulikufanya uachane naye?
Mi ni mtu ambaye huwa na respect sana. Isitoshe ni mtu ambaye amenifanya mimi nikaitwa mama. Sitapenda kuongelea deep sababu still namheshimu na ni baba wa mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kuongelea sana undani, ila tu kuna vile vitu ambavyo mimi sikuviona ambavyo nilikuwa navihitaji. So yeah, nikaamua ni end. Yeah.
Ila matumizi na nini, kugharamia mtoto anamhudumia vizuri.
Yeah, yuko poa na mtoto wake, anampenda sana sana. Kwa hiyo anamhudumia kila kitu, elimu, chochote anachokihitaji, wanawasiliana. Yaani wako cool na mwanae sana.
So tunaishi vipi sasa mjini? Najua watoto wa kike sometimes pia waga tunasaidiwa saidiwa na mashemeji zetu na nini, lakini pia unaishi kwa mazingira mazuri sana. By the way, hongera. Ni nani ambaye pia anasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Naisema mimi ni mwanamke ambaye najua kutafuta pesa yangu hata kabla sijawa kwenye mahusiano na Timos, ambaye alikuwa ana contribute kila kitu kwa kipindi ambacho tulikuwa tuko wote. Lakini alinikuta na kazi yangu, anajua kabisa huyu ni mwanamke wa shoka ambaye alikuwa anafanya kazi fulani, na nilikuwa na contribute vitu vingi tu kifamilia kama mke na yeye kama baba. Kuna kufeli yeye sometimes mimi na support. So sasa hivi nimerudi, niko mwenyewe, siwezi kushindwa. Na yeye anamsupport mwanae, kwa hiyo na mimi najisupport mwenyewe na maisha yangu, niko poa.
Umerudi mwenyewe unamaanisha nini?
Yes, nimerudi katika vitu ambavyo sasa kuna vile vitu ambavyo kama mwanamke unahitaji nywele nzuri, unahitaji kuvaa, unahitaji makeup sometimes, unahitaji kucha, unahitaji kwenda mahali ukanywe kitu ambacho roho yako inataka. So najihudumia, yeah. Yeah.
Sasa umekuwa kimya sana kwa muda mrefu kwenye career yako. Najua ulikuwa gani moja kati ya wachekeshaji wazuri sana kwenye industry ya uchekeshaji. Sasa kitu gani kimepelekea ukae kimya muda wote huo? Kwa sababu najua una mashabiki wako wanatamani pia kukuona Mama Ashura. Tuachane na Doris ambaye pia anaishi maisha ya kawaida. Mama Ashura wamemiss sasa hivi, wanatamani pia kumuona.
Unajua Mama Ashura ni mwigizaji. Mama Ashura sio producer. Kwa hiyo ukimbeba Doris, Doris ni producer, Doris ni scriptwriter, Doris ni mwigizaji, Doris ana vitu vingi. Kwa hiyo ukija kama Mama Ashura, Mama Ashura ni mwigizaji. Na kiutaalamu mwigizaji anamtegemea director. So kama director hajaniita mimi kwenye kazi, that means kwamba siwezi kuonekana kwenye kazi yoyote. Na kitanzania Tanzania kuna figisu figisu nyingi sana. Unajua ili usimame kwenye character fulani, ufanye kitu fulani, first ilikuwaga ni kwamba ili uwe mwigizaji kwenye filamu fulani au kitu fulani lazima kwanza uwe mnene. Uwe na mwanamke mwenye matako hiyo, yani maziwa, yani umeshiba, unajua ile kibantu ndo upewe kazi. Hiyo sasa hivi kidogo kama imepungua. Kingine ilivyopita hiyo ni kwamba ukiwa mwigizaji lazima pale director akumendea au producer awe na mahusiano na wewe, ndo utapewa main au utapewa role ambayo inaenda. Sasa mimi sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo najikuta nakosa kazi.
Na kwa approach sana ni madirector.
Nakosa kazi nyingi kwa sababu sitaki kuwa na mahusiano na mtu ndo anipe kazi. Nataka mtu atambue kipaji changu ndo anipe kazi. So hiyo ni ngumu sana na kwa wanawake wengi wengine naona pia. So usipokuwa hawara wa producer au director kazi upate. Kwa hiyo kuna asilimia kama 70 hivi ya waigizaji wa Tanzania wanatembea na maproducer wa kampuni ili waweze kupewa roles, wanatembea na madirector ili waweze kupewa story kazi inapotokea. Ni wachache sana ambao wana role kwa vipaji vyao, trust me, wachache sana.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndio inapelekea Mama Ashura leo asirudi tena kwenye career yake, si ndio?
Hiyo ndio inapelekea Mama Ashura kama Mama Ashura asipewe katika hiyo character ya uigizaji, lakini haimaanishi kwamba inanistopisha mimi kuwa producer, haimaanishi kwamba mimi nashindwa labda kudirect kitu fulani kwa sababu nisha direct short film inaitwa Muhuni. I'm not sure kama mlishawahi kuiona, iko YouTube, ambayo main character wangu alikuwa Bwana Mjeshi zamani hizo. Mimi ni mwandishi wa story, nishaandika story nyingi tu, script ambayo pia ilishindaga tuzo Marekani, alicheza Omar Clayton kipindi hicho. Kwa hiyo kustop kama mwigizaji na nashindwa kupata kazi kwa sababu ya requirement ambazo wanazitaka wao. Lakini akitokea mtu ambaye anajielewa, mfano tuchukulie mfano kama Lamata ni director wa kike, hawezi kuniambia ananihitaji kimapenzi. Akiniona akanihitaji, it's fine, nitafanya naye kazi. Lakini kwa wao wengine inabidi waangalie kipaji changu ndo wanipe kazi, wasitake mambo ya mapenzi na nini. Kiukweli nitakaa hata miaka 10 ya mpaka nitakapo produce kazi yangu ambayo naiandaa.
Okay. So far unaionaje Timamu sasa hivi baada ya wakina EBITOKE na wewe pia kutofanya sasa hivi mjeshi ambaye pia ni Hassan Daful pamoja na Mr. Beneficial, unaionaje?
Naweza nikasema kwamba kuna ule uchangamfu wa washabiki uliokuwepo tulivyokuwepo wote, na kila mmoja alikuwa anampenda mtu wake kulingana na character tulivyokuwa tunazichanganya. Hiyo haiwezi kukwepeka. Lakini kwa sasa hivi ninachoona kwamba kila mmoja ame move on, ana fight kivyake vyake, which is a good thing, kwa sababu siku zote huwezi ukamkumbatia mtoto akae na wewe tu, anakukua na kuoa na kukua na familia yake na watoto wake. So far mimi naona tu wako poa, kila mmoja kwa nafasi yake anatafuta ugali wake. Waendelee kufight kweli, kwa sababu sanaa sio kitu cha mchezo.
Okay. Pamoja na kuwepo kwa mjeshi ambaye pia ni Hassan Daful pamoja na Mr. Beneficial kuwepo kuisimamisha Timamu, maneno ya waja mjini ambayo yanazungumzwa kwamba EBITOKE aliondoka na Timamu yake. Hii comment unaichukuliaje?
Kuondoka na Timamu yake sijaelewa.
Yaani kwamba baada ya kuondoka tu kwa EBITOKE Timamu haikuendelea kufanya kivile ambavyo ilikuwa nafanya kipindi kile ambacho wao wapo na nyie pia.
Mi naweza nikasema kwa upande mmoja au mwingine, Timamu kama Timamu hakuna mtu ambaye aliileta, kwa sababu Timamu ilikuwepo kabla ya Mama Ashura, kabla ya Bwana Mjeshi, kabla ya Mkali Wenu, kabla ya wote. Ilikuwepo Timamu ambayo ilishafanya vitu vikubwa na ishapata tuzo. Kama hivyo nakwambia story ile ilipatikana tuzo kipindi hicho, sio Mama Ashura, ni Dorisi. Kwa hiyo tayari ilikuwa ina brand yake kama brand. Ila tulivyokuja sisi kwenye comedy sasa ndo tukaiinua katika utofauti mwingine wa upande wa comedy. Lakini nikisema kwamba kuna aliyetoka, kwa mfano niseme mimi nimetoka Timamu imefeli, hapana. Kwa sababu ninachokiona ni kwamba wametoka kwenye hatua moja wameenda kwenye mbili, kwa sababu sasa hivi wanafanya kazi internationally na sio kitanzania peke yake. So far wako vizuri kwa nyakati hizi za sasa hivi, kwa sababu tasnia yetu inahitaji kuvuka mipaka, isiishie Tanzania peke yake, na wao sasa hivi wanafanya comedy nje, which is the good thing. Kwa hiyo siwezi kusema kama iko pale pale, no, labda kama mashabiki walikuwa wanapenda sana labda kuona as a group mko pamoja, labda hiyo, lakini naweza nikasema kwamba kila mmoja kwa upande wake anafanya vizuri so far.
Kwa nini Mama Ashura mpaka leo ama Doris, tumzungumzie hapa Doris, kwa nini Doris mpaka leo hataki kabisa kumsamehe EBITOKE? Kitu gani kilitokea? Na pia nimesikia umezungumza kwamba siku ukifa kaburini kwako hutaki kabisa EBITOKE afike.
Huo ni ukweli ambao huwezi kujificha, na siwezi kusema kwamba hili ni jambo ambalo kama mpaka nililiongea kwa mtu ambaye nafikiri huyo alionioji mwanzo alilisikia hilo jambo kupitia familia yangu, kwa sababu ni mtu ambaye
Na ulizungumza siku ya msiba wa babako pia,
yes, of course nilizungumza kwa familia yangu. Niliwaambia kabisa kwamba siku nimedondoka, mtu anayeitwa Anastasia Xaveri kwa jina maarufu EBITOKE, ambayo jina hilo anyway, tusiongee mengi. Yani ni kwamba asije akathubutu akaojiwa tu na media yoyote akaniongelea mimi kama Doris, kama Mama Ashura kwa namna yoyote ile. Yani asije akaniongelea kwa mazuri, kwa mabaya, na asije akakanyaga kwenye msiba wangu kabisa, yani kabisa. Yani asije nikishazungumza kwenye msiba baba ni ndo kaburini huko kote.
wala kaburini kwako.
Yani kwamba yani asije akasikia leo Mama Ashura nimekufa pa akapost sijui picha yangu kwenye page yake, sijui page ya EBITOKE kapost sijui Mama Ashura RIP sijui vitu gani. I say hayo manyanga sijui.
Sasa kwa nini mpaka umefikia hatua hii unaongea maneno makubwa, unajua maneno makali yanachoma ujue.
Unajua mimi sipendi unafiki.
Mimi sinaga maisha ya unafiki. Kama nakukubali nakukubali. Kama nimekukataa nimekukataa. Kwa hiyo sasa kama umenikosea nikiwa hai, alafu nikafa na kinyongo ya kwamba da mtu fulani sitamani hata aje kwenye msiba wangu, alafu nikakaa nalo rohoni, mimi ni mnafiki mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Haimaanishi yeye kuja kwenye msiba wangu kwamba mimi na yani kwamba kuna kitu sijamsamehe. Hapana. Mimi na yeye, yani mimi sina ubaya wake yani wa aina yoyote. Yeye aendelee na maisha yake. Yani kila laheri kwenye kitu chake anachofanya, chochote kinachohusiana na maisha yake. Lakini nilichosema ni kwamba sihitaji EBITOKE siku nimekufa, kama mimi ndo nitatangulia, aje kwenye msiba wangu, wala aniongelee mimi Mama Ashura kwa mazuri au kwa mabaya. Sihitaji kabisa.
Okay, ikitokea labda EBITOKE sasa amekufa leo, wewe utaenda kwenye msiba?
Nikafuate nini kipya ambacho yani nakihitaji kutoka kwake? Kipi? Siwezi kabisa kukanyaga kwenye msiba wake, na wala msije mkasubutu kunioji chochote, kiwe kizuri au kibaya. Siwezi kumuongelea kwa uzuri wala kwa ubaya.
Doris, maneno makali haya.
Ndo yanatoka moyoni mwangu na ni kwa upendo na amani. Naomba siku zote kuwa mkweli. Mimi sio mtu wa kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa eti nakuchukia rohoni nikikuona, yani nasikia hasira, alafu eti na pretend kwamba na smile at you, eti kwamba napiga magoti na kuombea dua kwamba upate miela. Mimi sinaga huo unafiki. Yani kama nataka kukuombea dua upate balaa, nitakuombea kweli upate balaa. Kama sikuhitaji kwenye maisha yangu, sikuhitaji kweli, I'll be real na nitakwambia. Kwa hiyo na hichi ninachokiongea ni kutoka moyoni mwangu. Mimi sio mnafiki wa kusema kwamba utanioje hapa nita pretend unajua kale katoto nimekuwa nako si 1 2 3 na kapenda si kimeshuka kimepanda, no way. Yani kwa kifupi ni kwamba asikanyage kwenye msiba wangu na mimi siwezi kukanyaga kwenye msiba wake abadani maisha yangu yote.
Bana, mpaka mwili unasimuka, unajua hivi interview naifanya.
Ndio ukweli wenyewe. Na sina sababu ya kuficha hilo jambo. Nishaliongea kwenye familia yangu, wanalijua, na yeye alikuja mtu wa karibu yangu ambaye alilisikia kutoka kwa familia yangu, akaamua kuniuliza, nikamuelezea. Basi kama hajawahi kumfikia then na hapa pia alimfikia.
Ikitokea labda Timos leo anataka kutengeneza mazingira ya kuwapatanisha, uko tayari kupatana na EBITOKE?
Hawezi kufanya yeye kunipatanisha. Unajua unapotaka kumpatanisha mtu, mtu mwenyewe anatakiwa aridhie kutoka moyoni mwake. Yeye mwenyewe huyo binti ndo anatakiwa ajue kwamba nilimkosea kitu gani Doris ambacho kimesababisha mpaka Doris leo hii anaweza akatamka kusema kwamba siku akifa nisikanyage kwenye msiba wake. Yeye kama anajua kuna mabaya yote nilishawahi kumtendea, basi ataona kwamba kuna kila sababu hata ya mimi kutokanyaga kwenye msiba wake. Lakini kama kuna ubaya yeye alinitendea ukafikia mimi kusema nayo yaongea, basi yeye mwenyewe ndo anatakiwa atafute hiyo njia mbadala ya kujiuliza mpaka Doris inafikia hatua au Mama Ashura inafikia hatua anaongea, mbona sijaongea kwa mkali? Mbona sijaongea kwa Bwana Mjeshi? Mbona sijaongea kwa Beneficial? Mbona sijaongea kwa wasanii wengi tu ambao walikuwepo wa kike pale Timamu? Kwa nini yeye anatakiwa ajiulize kwa nini huyu kaongea hivi? Kama yeye anahitaji amani, amani inatakiwa ianze kwa mtu yeye mwenyewe binafsi na sio shinikizo la mtu fulani. Hata mimi mwenyewe nikisema kwamba leo hii nahitaji kwamba hii kauli niitengue, sio Timos wala mtu yoyote anatakiwa anipe risala, ni mimi mwenyewe kutoka kwenye moyo wangu ndo nauona na Mungu wangu ndio shahidi. Siwezi kumuongopea binadamu na kati Mungu anauona kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hata Timos aingilie kati ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Yeye mwenyewe muhusika ndo anatakiwa aongee.
Sawa. Na uliwahi labda kwa namna moja ama nyingine labda unamisi Timothy labda kwa mazingira ambayo pia unakaa, labda mtoto, kuna moment ambazo labda mtoto anasema mama nimemiss baba.
Sasa yeye mtoto akiongea na misi baba, sikamisi babake.
Sana hamu baba akija sina, pia unaona kuna moment ambazo unazikumbuka.
Hapana ise. There is no any moment ambayo mimi inanikumbusha kwamba na miss Timothy. Hamna. Timothy ana mahusiano yake. Baba, usinioji maswali ambayo yakasababisha ndoa yake ikavunjika huko alipo.
Sasa katoto kanafuata tabia gani labda za Timo?
Aisee, kakopi na kupesti.
Wacha.
Yes. Tiko kakopi na kupesti. Vingine vikubwa siwezi kusema kwa sababu hajafikia huo umri, maana kuna vingine vikubwa ambapo kwa umri wake hawezi kuvifanya, na namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu nilishamfinya sikio nikamwambia mwanangu kopi vyote, lakini kuna tabia 1 2 3 usikopi. Kwa hiyo siwezi kujua, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia uzima kwa ukubwani kama atavikopi sijui. Lakini kwa kweli ni clever kama baba yake. Ni mdadisi sana, mtu wa maswali sana, anapenda sana kushutiwa kama mama yake, anapenda sana kushika kamera kama baba yake. Kwa hiyo kakopia.
Ni kweli Team Kiba walikupunguza baada ya kumsema bosi wao?
Kwanza kimenichekesha kitu kimoja.
Kiba, unajua ile nyimbo asingemuhusisha Hamisa, hii nyimbo ilikuwa inadunda kabisa.
Acha.
Amecheza pele.
Kwa hiyo Hamisa ndio ameliboost lile goma.
Bila Hamisa ile nyimbo kulikuwa hamna kitu.
Dodo limekuwa dodo.
Dodo la Hamisa ndo limependezesha ile nyimbo. Lakini vingine na hapo hamna kitu. Na kilichosababisha hasa pia akamuhusisha Hamisa. Hamisa unajua popote alipo Hamisa lazima utamuongelea Diamond kwa 90%. Kwa hiyo naye anacheza na Diamond. Yaani kama vile ninavyosemaga, Alikiba lazima achezee nyota ya Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona siwezi kumpata mtu mwingine hapa zaidi ya Hamisa. Ukiangalia Hamisa dodo. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona hapa ili ikiki, unajua Hamisa kashachana na Mondi. Kwa hiyo hapa labda kama kujifanya anamuumiza sana Mondi, kuwa na Hamisa kwenye nyimbo, Hamisa naye ndo kama hivyo akaua kabisa kwenye ile nyimbo. Kwa hiyo kilichobeba ile nyimbo kiukweli ni Hamisa. Yaani tena ingefaa kabisa kama kungekuwa kuna mistari Hamisa kaimba ndo angembeba kabisa, lakini yeye sijaona kitu. Yaani bado apambane.
Sasa ni kwamba vile ambavyo pia umekuwa timu Diamond, timu wa WCB, ndio maana unaongea maneno hayo kweli.
Mnashindwa kuelewa kwenye ukweli. Mimi ndio maana nawaambia mimi sio mnafiki. Mimi naongeaga ukweli. Unajua shida inakuja ni kwamba usiwe mfalme alafu himaya yako ya ufalme inateketea. Umeelewa vizuri? Tuchukulie tu mfano mdogo. Kiba ka introduce msanii wake mpya. Tunaelewana? WCB wame introduce msanii wao mpya Zuchu. Mimi mpaka namjua jina, lakini hao huyo walio introduce upande wa Kiba hata jina simjui.
Zuchu. Tommy Flavour anaitwa.
Anaitwa nani?
Tommy Flavour.
Sawa sawa, nashukuru kwa kuniambia, hata hilo jina siwezi kulirudia kwa sababu ni ngumu lenye kulitamka. Kwa hiyo sasa angalia promotion iliyotumika. Diamond ni mjanja sana. Diamond ana akili sana, ni creativity sana. Hata kama watakujaga kuongea maneno yao kwamba Kiba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Hatuangalii ukubwa wako wa kuimba baba, tunaangalia kwamba mimi naweza nikaa na mashine yangu ndogo, lakini product zangu zinazotoka ni quality na nyingi. Wewe ambao una mashine yako kubwa unaitumia vipi? Kwa yeye asiganganie kile kiti cha ufalme alafu akawa anaacha malkia na kila watu kwenye nini wanaita hekalu yake wakawa wanateketea. Yani angalia tu, yani kitu kidogo tu cha kuangalia ni introduction iliyofanyika juzi ya kumintroduce msanii mpya. Ndio hapo unapojua kabisa kwamba nani mwenye power. Diamond ana hazina ya watu. Yeye hana hazina ya watu kwa sababu ni mbinafsi. Yaani Alikiba ni mbinafsi aliyopitiliza. Unajua Ali jina lake tu lilivyo, akili nyingi maarifa kidogo. Alikiba ana akili nyingi lakini hana maarifa, ndio kinachomfelisha. Yeah.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho pia unaangalia kwenye ucheshi sasa hivi kinapwaya, ukiangalia da kama director, kama actor, kama actress, mchekeshaji, kitu gani ambacho unakiangalia kinapwaya unasema da hapa ningekuwepo Mama Ashura ningeweka hiki, nikaweka hiki, nikatoa hiki.
Kwenye uchekeshaji unajua imefika wakati mtu anaweza akafanya comedy, shabiki wakabaki kulike kwa sababu ya mazoea. Unajua inafikiaga hiyo hatua umepick sana, una followers wengi. Kwa hiyo sometimes mtu ana like tu, yani ile kama umepeleka tu umeslide simu ukalike, ukalike, ukalike. Lakini hakuna competition kubwa iliyopo sasa hivi kwenye comedy kama comedy kusema hapa sasa hivi hapa unakaa unaumiza kichwa unasema da yule fulani nataka nimpiko, yule fulani nataka nimpiko. Kwa kweli competition kubwa sijaiona. Kila kitu kiko, yani kiko flat, kiko normal, na sio kwenye comedy tu, hata kwenye niseme kwenye nini, kwenye bongo movie kwa ujumla. Yani hakuna kitu ambacho unaangalia sasa hivi unasema yes, hapa sasa kuna hichi, hapa sasa kuna hichi. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia bongo movie watu wamehamia kwenye tamthilia kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ma TV ndo yanatakiwa yaangalie sasa kazi nzuri ndo yapokee. Akipokea kila kazi bongo movie inabaki vile vile kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kikubwa ni creativity na maproducer wawekeze, kwa sababu wasanii waliotutangulia waliokuwa wakubwa wengi wamewaumiza wawekezaji, I mean producers ambao walikuwa wanawekeza kwenye tasnia ya filamu. So wale walivyoumizwa sasa hivi ukimfuata mtu na proposal yako una idea which ni nzuri, hakuamini kwa sababu kuna aliotangulia mbele yako kashaharibu. Kwa hiyo inakuwa ugumu sana mtu kuweza kuamini kile ambacho ulichokuwa nacho, anajua huyu ndo wale wale kina fulani kina fulani ambao tayari walishafanya usanaa kama utapeli wakaharibu, ikawa hivyo. Kwa hiyo sijaona competition kubwa, bado watu wanatakiwa waumize vichwa kwenye comedy, isiwe tu kuposti ili upate matangazo. Unajua kwamba leo kuna matangazo ya kuongeza hips na vitu kama hivyo. Ifike wakati mtu kazi iwe, yani iwe kazi kweli, yani uumize kichwa kila siku, creativity iwe kubwa, tusirudie vitu ambavyo tayari wengine washavifanya. Unajua kuna comedy unaweza kaangalia kwa macomedian kama sita, unaona idea ni ile ile, Utofauti ni yani sijui nisemeje. Idea ni ile ile, yani mwanzo unajua comedy na filamu kwa ujumla ina mwanzo, kati na mwisho. Sasa ukishaangalia kitu mwanzo, ukaja kati kimefanana, alafu mwisho ending yake ndo kidogo ina mabadiliko, inakuwa haina maana sana kwa sababu tunaona tuna copy na kupaste. At least copy alafu edit itakuwa ina faida kubwa sana kujifunza.
Okay, kuna mdada mmoja anafanya comedy sasa hivi. Jina lake halisi anaitwa Gladness. By the way pia jina lake la ucheshi yeye anajiita Pili. I think umemuona, unamwangaliaje yule dada?
Pili.
Pili kwenye Kitimtimu.
Ni kwenye TV, kwenye social media.
Kwenye TV. By the way kwenye Instagram anaitwa Gladness Kifaula kitu kama.
Nisiwe muongo, sijamfuatilia huyo dada.
Na vipi kuhusiana na labda Tabu Mtingita, labda najua na wewe unaona kidogo.
Tabu namwangalia sana, kina Uncle Zumo, Maizumo, wote nawaangalia. Hamna comedian ambaye simwangalii. Hata huyo ambaye simpendi sometimes naangalia kazi yake, naona anaenda angalia amefanya kitu gani kipi, ame grow up, anaweza kuwa na creativity kubwa katika utungaji wake. Ndio maana nasema yani inarudi pale pale. Comedy iko flat. Yani flat kama ilivyokuwa Bongo Movie iko flat. Yani hakuna kitu ambacho kama zamani ilikuwaga mtu yani msipoposti kitu fulani mtu anawaza hivi hawa hawajaposti mpaka sasa hivi, kuna ile demand, posti bwana, posti posti, lakini sijui kama wao wana hiyo demand. Mwisho wa siku asilimia kubwa naona wengi comedy wanazofanya za matangazo, labda kuna tangazo fulani ataitengenezea comedy, of course ndo chanzo chetu cha kula, sanaa ilipi kihivyo. Kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini kwa mimi naongea hili si kwa ubaya, ila tu kwa sababu nahitaji wawe more creativity, wasikopi na kupaste, wakopi na kuedit.
Okay. Nani anakuchekesha kati ya Mjeshi na Chalia Ara, Mr. Beneficial?
Wewe Chalia Ara moto ukotea mbali. Huwezi kumfananisha na kwenye comedy hata kidogo. Yule ni yani ni kichwa kingine. Comedy ndo kitu chake, ndo maisha yake. Iwe stand up comedy ndo kabisa ananyoosha. Ikiwa huku kwingine ndo kabisa yule ananichekeshaga sana. Yaani yuko anachekesha akiwa amerelax, hatumii nguvu kubwa. Yaani unajua kuna mchekeshaji anatumia nguvu kubwa mpaka unasema sasa ni makelele au hii ni comedy. Lakini yeye alivyo yuko, yani it's a humble comedy. Yani amerelax, anajua anachokifanya, so unacheka mwenyewe bila kulazimishwa. Yeah.
Sawa. Thanks sana kwa time yako Mama Ashura Doris, mtoto mzuri mwenyewe. Hongera, umependeza sana.
Kia Mungu, asante, nashukuru. Kuwa single raha jamani. Kwa hiyo hata wanawake wengine pia nawashauri jamani.
Wewe single?
Ikibidi, unajua kuna ile mtu analazimisha mahusiano ili mradi mvua ikinyesha naye aonekane ana mpenzi. Sasa hiyo unawafaidisha watu wakati uko ndani unaungua. Kikubwa ni bora, yani unajua mpenzi wa sasa hivi wa mwanamke ni tafuta pesa yako, mapenzi ya kweli yatakuja yenyewe automatic. Asilimia kubwa ya wanawake especially masingle mother wanavumilia sana kwenye mahusiano kwa sababu ya kumtegemea mwanaume kwa kila kitu. Unajua mwanamke ambaye anategemea kodi ya nyumba, anategemea kula kwake, kuvaa kwake, kuishi kwake, anamtegemea mwanaume. Ni ngumu sana kuachana na huyo mwanaume. Kwa hiyo sasa cha msingi ni wao tu wazingatie kwamba watafute pesa. Pesa ikiwepo anakuwa huru zaidi wa kuweza kujua mahusiano nilokuwa nayo ni sahihi au sio sahihi. Yaani wewe ukiwa na pesa zako binafsi ni rahisi sana kujua mwanaume uliokuwa naye unampenda kweli kwa dhati au unampendea matunzo yake anayokupa. Ukimpendea matunzo yake, that means kwamba unakuwa mtumwa wa mahusiano. Hata akikukosea unasema sasa leo nitalala njaa, leo nitafukuzwa kodi. Inabidi tu kubali, leo kakuchiti umo, kesho kazaa na huyu umo, kesho kutwa uko na huyu, wewe umo tu. Unakumbatia, unajidai kwamba huyo ni mpenzi anakupenda, kumbe unapenda pesa zake.
Okay, poa bwana.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.